Bwana awe nanyi. Wapendwa taifa la Mungu, tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya familia hii ambao wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema mengi ambayo amewatendea. Ni jambo jema kushukuru.
Somo la kitabu cha Walawi sura ya 19 aya ya kwanza hadi ya pili, kisha 11 hadi ya 18. Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na mkutano wote na wana wa Israeli, uwaambie, mtakuwa watakatifu, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Msiibe wala msidanganye wala msiambiane uongo. Msiape uongo kwa jina langu, hata ukalinajisi jina la Mungu wako. Mimi ndimi Bwana. Usimdhulumu jirani yako wala kumnyang'anya mali yake. Ijara yake aliyeajiriwa isikae kwako usiku kucha hata asubuhi. Usimlaani kiziwi wala usitie kwazo mbele ya kipofu, bali umche Mungu wako. Mimi ndimi Bwana. Msitende yasiyo haki katika hukumu. Usimpendelee mtu maskini wala kumstahi mwenye nguvu, bali utamhukumu jirani yako kwa haki. Usiende huko na huko katikati ya watu wako kama mchongezi, wala usisimame kinyume cha damu ya jirani yako. Mimi ndimi Bwana. Usimchukie ndugu yako moyoni mwako, ni lazima kumkemea jirani yako, wala usichukie dhambi kwa ajili yake. Usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu wako, bali umpende jirani yako kama nafsi yako. Mimi ndimi Bwana. Neno la Bwana.
Familia yetu hii inamshukuru Mungu siku ya leo. Manake wakati mwingine kama binadamu tunaweza tukawa kila siku tunasononeka kuanzia Januari mpaka Desemba, kila siku tunajiliza, tunajiliza, tunajiliza. Wakati mwingine ndio mtu mmoja akasema kuna baadhi ya Wakatoliki hawaoni mema ambayo Mungu anafanyaje? Anawatendea. Kuanzia Januari mpaka Disemba wao ni kujiliza. Hawana neno la kusema Mungu hapo umefanyaje? Umenitendea jema na kushukuru. Tunalalamika we. Mnafahamu kitabu cha Maombolezo katika Agano la Kale? Kuna kitabu kinaitwa kitabu cha Maombolezo. Kwa mtu analalamika kama vile amemeza na maji kutu kitabu cha nini? Cha Maombolezo. Kila siku yeye ni msiba, kila siku ni kulalamika. Kwa hiyo tunapoona watu au jamii au familia inakaa na kusema jamani, kuna hili la kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni jambo jema sana. Pamoja na changamoto nyingi, hata Yesu amepitia changamoto. Na hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma. Ndio maana nimechagua somo hili la Injili ya mwaka B wa kanisa linaloonyesha majaribu ambayo ameyapata nani? Kristo. Na hasa Injili ya jana ya mwaka C. Nisoma ya mwaka B leo, ya mwaka C, nikasema tutafakari hili kwamba hata Kristo alipata nini? Majaribu. Alipata majaribu. Siku ya jana tumesikia majaribu matatu. Majaribu ya tatu. Na mwisho wa maandiko anasema shetani alimwacha Yesu kwa muda, kwa maana kwamba alikuwa anaendelea kufanyaje? Kumjaribu. Na mpaka dakika ya mwisho shetani alimjaribu Yesu. Maneno ya Yesu msalabani yalikuwa ni maneno makali sana. Alisema kwamba ni ile Zaburi ya 22 ambayo tunaisoma katika Mathayo 27, kitabu cha Mtakatifu Mathayo 27. Yesu alisema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umefanyaje? Shetani anamjaribu kwamba kuona kwamba Mungu Baba hana nguvu katika anahisi maumivu yale, haoni utukufu wa Mwenyezi Mungu katika nini? Katika maumivu. Akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umefanyaje? Umeniacha. Kwa hiyo shetani amemjaribu Yesu mpaka msalabani. Ndio maana siku ya Ijumaa tunapofanya njia za msalaba tunasema hivi, kuna kituo kinasema mashindano yetu hapa duniani ni ile siku ambayo tumekufa. Kila siku tunapambana. Shetani yupo kila siku anazunguka zunguka ili aweze kutukamata. Hafurahii kwamba sisi tuwe na mahusiano mazuri na nani? Na Mwenyezi Mungu. Hafurahii. Kwa hiyo katika maisha kuna hivyo vishawishi vinakuja. Na vishawishi vipo kwa lengo gani? Kwa nini vishawishi vinakuja?
Vishawishi vinakuja kwa lengo la kuhakiki imani yetu. Mtakatifu Yakobo anasema, nionyeshe imani yako na mimi nikuonyeshe matendo yangu. Kuhakiki. Yaani anataka kuprove kwamba huyu mtu kweli ananiamini mimi. Lakini vishawishi vilikuwepo tangu Agano la Kale. Wazee wetu Adamu na Eva, tukisoma kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 3, mkisome kizima kile, kinaelezea jinsi Adamu na Hawa walivyojaribiwa. Walipewa utashi kwamba Bwana, kwamba tena Mungu amewafafanulia, fanyeni yote hapa bustani, hapa katika hii bustani, lakini msile mti huu, msile matunda ya mti huu. Lakini walikula yale matunda. Kuna walijaribiwa. Hata mzee wetu Ibrahimu, tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka wa 6, Ibrahimu alijaribiwa. Ibrahimu aliambiwa kwamba mchukue mwanao wa pekee Isaka umtoe sadaka, lakini hakusi. Kwa sababu ni sauti ya Mungu, alifanyaje? Aliitii. Alijaribiwa na Mwenyezi Mungu akasema, kweli nimepima nini? Imani. Napima imani yako. Umeona? Na Ayubu, nani alikuwa tajiri kama Ayubu? Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 13, tumeona ni mtu wa namna gani, sifa zake zote pale zipo. Ni mtu ambaye alikuwa na kondoo 7,000, alikuwa na ngamia 3,000, alikuwa na ng'ombe 1,000, lakini pia alikuwa na punda 500, alikuwa na watoto 7, wa kiume 4 na wa kike 3. Lakini wale watoto wote 7 wakafanyaje? Wakafa. Kondoo 7,000 wote wakafa, ngamia 3,000 wakafa, ng'ombe 1,000 wakafa, na punda 500 wote wakafa. Ndipo pale akararua mavazi yake ya kitani, akasema, mimi ni nani? Mungu, Mwenyezi Mungu, kwa nini nipate mema tu nisipate na nini? Na mabaya. Kuna wakati nilikuwa na mafanikio na leo nimepata nini? Mabaya. Kwa hiyo vishawishi vipo kwa ajili ya kupima imani yetu. Kwa hiyo vishawishi vinapokuja, tunapoanguka tusimsahau nani? Mwenyezi Mungu. Ndio maana tumewekewa sakramenti ya kitubio. Tunapoanguka kama binadamu, hakuna mtu ambaye hajashawishika na akaanguka katika nini? Katika dhambi. Kuna vishawishi vya aina nyingi. Kuna vishawishi vya mali, kuna vishawishi vya mkate. Yesu aliambiwa jana, tulisikia katika Injili ya jana, alipokuwa siku ya 40, na vishawishi vinakuja wakati wa uhitaji. Unaona, imagine Yesu alikaa jangwani kwa muda wa siku 40 bila kula. Siku ya 40 ndipo shetani anakuja, anamjaribu, anajua kwamba huyu mtu anaumwa na njaa, siku 7 hajala. Na chakula kizuri cha Wayahudi ni mikate. Akamwambia kama ni mwana wa Mungu, badilisha mkate, badilisha jiwe liwe nini? Liwe mkate. Yesu hakufanya hivyo. Inawezekana kati yetu sisi ni wafanyabiashara, wapo watu wanakuja watuambia, bwana, njoo katika duka lako hili, badilisha hiki na hiki, nenda kwa mganga wa kienyeji ili upate mikate mingi, uchuma ulete, biashara yako iende vizuri. Umeona, uko ofisini, Anakuja mtu kwa bwana, ili upande cheo, upate mshahara mzuri, fanya ufanyavyo, waone wazee wa Kisosora, kuna mzee mmoja kule Kisosora, kule Chumvini, huko Pangani, sijui wapi, waone wazee, utapanda cheo, utapata mkate. Anakwambia ubadilishe nini? Ubadilishe jiwe liwe nini? Liwe mkate, ubadilishe maisha yako. Yaani ubadilishe maisha yako. Vishawishi vya mikate vipo kila siku. Lakini swali ni wangapi ambao kama mtu una biashara, una mifugo, una kazi, una nini, umemuita padre akasema, baba padre, naomba unibarikie ofisi yangu, naomba unibarikie kibanda cha biashara yangu, naomba unibarikie nyumba yangu. Wengine wanaenda wanazindika nyumba. Kuna watu ukiwa na kiwanja, kuna sala ya kubariki kiwanja, kuna sala ya kubariki shamba, kuna sala ya kubariki familia, Kuna sala ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kama hivi tunavyofanya. Ni moja ya sala ya kubariki. Ni wangapi ambao wanasema leo sana namuita padre tusali ibada, lakini kuna wengine wanaita waganga wa kienyeji kuzindika nyumba, kujikinga na nyumba, baada ya kusema kwamba nimuite padre tusali ibada ya misa takatifu, tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuzindike nyumba yetu kwa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ni wangapi wanafanya hivyo? Ni wachache. Kwa hiyo wapendwa wana familia ya Mungu, niwapongeze sana wanajumuiya Mtakatifu Yakobo kwa kushirikiana na familia hii kwamba kuna umuhimu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kuna umuhimu wa kumshirikisha Mwenyezi Mungu mazuri yetu na kumwambia Mungu atulinde sisi, alinde makazi haya, alinde familia hii, na hakuna kitu kingine kinachoweza kutulinda sisi zaidi ya nani? Zaidi ya Mwenyezi Mungu. Na sisi mapadre, mnajua kama tunawapenda sana. Sisi tunawapenda mpaka basi. Kwa ukiwa na biashara yako, ukiwa na nyumba yako, ukiwa na familia yako, ukiwa na kiwanja chako, tuiteni tubariki. Tuiteni tusali ibada pamoja. Tupeni tenda. Tangu nimekuja ndio ibada yangu ya kwanza kusali sasa hivi. Tangu nimekuja nilikuwa mwembamba. Lakini sasa unaona kitambi kinafanyaje? Kinatoka. Tupeni tenda. Ndio pale chumbani tupeni tenda. Tupo hatuna familia, hatuna nini, hatuna nini, tupo kwa ajili yenu. Tutumieni. Kama ambavyo mmefanya siku ya leo. Kwa hiyo niwapongeze sana na tumuombe Mungu Roho Mtakatifu atujalie moyo huo wa kutambua nafasi ya Mwenyezi Mungu, wa kutambua kwamba Mungu peke yake ndio mwenye uwezo wa kutulinda, na yeye tunapaswa kumshukuru kama familia hii ambayo imemshukuru. Pamoja na vishawishi, pamoja na changamoto za maisha na nini, kuna misukosuko, hakuna barabara ambayo haina nini? Haina kona. Tunapoona jambo jema, mwambie Mwenyezi Mungu pia tunakushukuru. Sio kila siku tumwambie Mwenyezi Mungu mbona unatulaani, mbona Mwenyezi Mungu utubariki. Kwa hiyo tutamke maneno mazuri kwa ajili ya kumshukuru nani? Mwenyezi Mungu.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu, kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Ee Bwana, umenichunguza na kunijua, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, umelifahamu wazo langu tokea mbali.
Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Misa imekwisha, nendeni na amani.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu, kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Ee Bwana, umenichunguza na kunijua, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, umelifahamu wazo